Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Huku kukiwa na hali ya mshike mshike nchini Marekani, Rais Trump atie saini kanuni mpya. Tunaangazia jinsi polisi wa eneo moja wanavyojitahidi kubadilisha uhusiano wao na jamii inayowazunguka. Hali ya taharuki katika rasi ya Korea baada ya kaskazini kulipua ofisi ya ushirikiano iliyojengwa kwa lengo la kutafuta amani na jirani zao wa kusini. Na rais wa Tanzania John Magufuli afunga rasmi bunge la 11, aelezea mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba.
Tumejipanga kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu kama ulivyokuwa chaguzi zilizopita unakuwa huru na haki.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Tunaanza na Marekani na Rais Trump ametia saini kanuni ya mabadiliko katika idara ya polisi. Hii ni kufuatia mauaji ya Marekani mweusi George Floyd na maandamano yaliyotikisa kutokana na kifo hicho. Fedha zinazotengewa majimbo zitategemea zaidi uwajibikaji wa polisi, na Bwana Trump anasema kupiga mtu kabari sasa itakuwa marufuku, labda pale maisha ya afisa wa polisi yatakapokuwa hatarini. Lakini amekataa wito aliouita wa hatari wa kutaka idara ya polisi ipanguliwe kabisa. Huku hayo yakijiri, taswira katika mji wa Camden huko New Jersey tayari imeanza kubadilika, polisi wakiwa sanjari na jamii. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Hii ndiyo hali ilivyo katika kupambana na uhalifu Camden, New Jersey. Maafisa hufanya doria katika eneo hili ambalo wakati mmoja lilijulikana kama njia kuu ya dawa ya kulevya aina heroin. Maafisa hawa wanajifanya kuwa wao ni walinzi wa jamii na sio askari.
Kwa vile sasa uko hapa, najihisi niko salama na watoto wangu wanatoka nje.
Nusu njia kati ya mji wa New York na Washington DC, Camden ni mji wenye sifa mbaya, umaskini zaidi, ni pahala penye uhalifu mkubwa zaidi. Sasa mji huu umelifanya taifa kuwa makini juu ya jinsi inavyofikiria tena kuhusu polisi. Mwaka 2013 idara ya polisi ilivunjwa hapa. Mmoja wa maafisa waliochukua hatua zilizopelekea kufanya mabadiliko ni Lou Capelli.
Oh, it was a big fight, and we were told all along.
Yalikuwa makabiliano makubwa, lakini tulishaelezwa tangu mwanzo mpaka siku ilipotokea, hamtafanikiwa kufanya hivi, tutazuia kupitia mahakama. Walijaribu waungwe mkono kisiasa, watu kuja katika mikutano yetu, kutishwa maisha. Tumepitia mengi.
I try to
Najaribu kupita na hii sare hii.
Kapteni Zaksem James aliajiriwa tena katika jeshi jipya la polisi. Anasema akiwa mtu mweusi ilikuwa shida kwake kuwa na uhusiano mzuri na polisi, na hii ndio sababu iliyomfanya awe afisa wa polisi.
We train in de-escalation, and that's the key. De-escalation.
Tunajifunza kupunguza uhasama na majibizano, na idara yetu imejenga ushirikiano na jamii na mashirika mengine. Tumekuja kufahamu kuwa hatuwezi kutatua mambo yenyewe, hivyo lazima tubadilishe mbinu zetu.
Baada ya kifo cha George Floyd, maafisa wa Camden akiwemo mkuu wa polisi walisimama imara na thabiti pamoja na waandamanaji. Jambo hili limetoa msukumo na ari kubwa kwa waandalizi wa maandamano na pia mmiliki wa saluni Yolanda Diva.
Ameweka mfano kwa jeshi lake la polisi. Kutoka darajani unawaona maafisa polisi wakiwa kwenye sare zao kamili za kupambana na fujo, wakiwa wamesimama na waandamanaji.
Polisi peke yao hawawezi kutatua hali za kibaguzi zisizo sawa. Maafisa wa Camden wanajua thamani ya kufafanua tena maelezo juu ya kazi yao. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Marekani Wilson Kuja akiwa mji wa Birmingham katika jimbo la Alabama. Bwana Kuja, hii amri ya rais hasa ina maana gani katika mabadiliko haya mapya?
Ni kwamba anajaribu kutafuta suluhu kati ya mgogoro uliopo ndani ya Marekani sasa hivi kwa polisi na raia wake, lakini ni kwamba tu pia anajaribu kuonesha kwamba anaweza kutafuta suluhu kama rais na kama kiongozi wa nchi, lakini pia Hili ni kwa tunaliongea kama ni swala ambalo anaelekea kukubaliana na hali halisi kuelekea kwenye uchaguzi pia.
Na mabadiliko haya tukiyatizama kweli yanajibu kiu ya waandamanaji ambao wanataka mageuzi ya polisi kama walivyotaka wao?
Nafikiri ni mwanzo mzuri tuseme kwamba rais ameona tatizo, na kwa uongozi wa Marekani umegawanyika mara nyingi, kwa sababu kuna federal government, kuna state, kuna local government, na kila jurisdiction wanakuwa na polisi wake. Kwa hiyo kusema kwamba anaweza kufanya mabadiliko kutoka juu mpaka chini ni kwamba mpaka Congress watapoweza kufanya mabadiliko kwenye sheria za nchi. Lakini kumbuka kwamba kila jurisdiction wanakuwa na polisi wake, na rais hawezi kufanya mabadiliko ya moja kwa moja, lazima mabadiliko yaende mpaka kwa chini kwa raia au katika ile local government pia waweze kufanya mabadiliko ya namna hiyo.
Sasa Bwana Kuja, imeshawahi kutokea katika siku za huko nyuma pengine na kukawa na mafanikio ya kupunguza uhasama kabisa katika jamii ya Marekani, jambo kama hili?
Ni kidogo, lakini pia tuseme kwamba kuna city zingine wameweza kufanya mabadiliko makubwa ambayo yameweza kuleta migogoro ya, tuseme kwamba kuelewana kati ya raia na wananchi wake. Kumbuka kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na mgogoro mkubwa sana kati ya polisi na raia iliyotokea maandamano makubwa yaliyoharibu vitu Los Angeles. Kuna kupitia kwa maandamano hayo, jeshi la polisi nchini katika jimbo la California, katika mji wa Los Angeles waliweza kufanya mabadiliko makubwa na kuwa na amani na raia, na ndo maana katika skendo nyingi za polisi hujawahi kusikia skendo nyingi zikitokea Los Angeles.
Na hili linamweka wapi Rais Trump wakati tukielekea kwenye uchaguzi mwishoni mwa mwaka?
Nafikiri kwamba kuelekea kwenye uchaguzi wa Marekani na kwamba lazima atakuwa na uwezo wa kuongea na raia wake na kuweza kukubaliana nao, lakini ni kwamba pia anajaribu kujitetea kwa wananchi kwamba ana uwezo wa kusuluhisha migogoro, na hicho jambo kama hilo linawezekana, lakini kwa kuelekea kwenye uchaguzi ni ana kazi kubwa sana ya kuunganisha raia wake. Raia wameandamana, wanachukia jeshi la polisi, na amekuwa akiongea vitu ambavyo havikuwa vizuri kwake kama kiongozi wa nchi kuunganisha.
Naam.
Amekuwa akionekana kwamba hakuwa haungi mkono, na sasa hivi nafikiri wasaidizi wake wameshauri kwamba tunapoelekea uchaguzi huu lazima usimame katikati kama kiongozi, uwaunganishe raia, uweze kusema jambo swala ili tufate suluhu.
Naam. Naam.
Nafikiri hilo ndio alilofanya.
Asante sana. Ni Wilson Kuja akiwa Alabama. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa umeuondoa muungano wa mataifa unaoongozwa na Saudi Arabia katika vita nchini Yemen kutoka kwa orodha ya mataifa ambayo yanalaumiwa kwa vitendo ambavyo huwadhuru watoto. Hii ni kwa kuwa vifo kutokana na mashambulio ya angani vimepungua sana. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekosoa uamuzi huo. Ripoti ya awali ya Umoja wa Mataifa ilielezea kwamba majeshi hayo ya muungano yalisababisha zaidi ya vifo vya watoto 200 mwaka jana. Tume ya Ulaya imeanzisha uchunguzi dhidi ya kampuni kubwa ya teknolojia ya Apple baada ya malalamiko kwamba huduma zake huenda zikawa zimekiuka masharti ya ushindani katika muungano wa Ulaya. Uchunguzi mmoja utaangazia juu ya usambazaji wa programu tumishi katika kampuni ambayo unawalazimu watengenezaji wa programu kulipa asilimia 30 ya gharama ili programu zao kuruhusiwa na Apple. Jeshi la India limetangaza kwamba wanajeshi wake 20 wameuawa katika mapambano na wanajeshi wa Uchina katika eneo la mpakani bonde la mto Galwan. Serikali ya Uchina imevilaumu vikosi vya India kwa kuvuka mpaka na kuingia katika eneo lake. Mapambano hayo yametokea baada ya kuzidi kwa uhasama kati ya Delhi na Beijing katika kipindi cha wiki chache zilizopita, na huku pande zote mbili zikipeleka maelfu ya wanajeshi mpakani. Lengo kamili ilikuwa iwe ofisi inayoashiria amani na maridhiano, lakini sasa Korea ya Kaskazini imeilipua ofisi hiyo iliyokuwa ya pamoja na Korea Kusini. Hatua hii inajiri saa kadhaa baada ya Korea Kaskazini kutoa vitisho tena vya kuchukua hatua za kijeshi.
Ofisi hii ilianzishwa miaka miwili iliyopita kwa gharama za Korea Kusini katika jiji la Kaesong, na kama unavyoona hapo, eneo hilo lipo karibu na mpaka, lakini zaidi kwenye upande wa Korea Kaskazini.
Jengo hili lilikuwa ishara ya matumaini, lakini limegeuka kifusi baada ya sekunde chache. Kaskazini wameambiwa ulikuwa mlipuko mzuri.
있던 북남 공동연락사무소를 완전 파괴시키는 조치를 실행했습니다.
Kusini hali ilikuwa ya masikitiko.
Tunaonya vikali kuwa tutajibu mapigo kwa nguvu iwapo Korea Kaskazini wataendelea kuteteresha hali.
Miaka 2 iliyopita, huku kukiwa na matumaini makubwa, viongozi wa kusini na kaskazini walikutana. Waliahidi kufanya kazi kwa pamoja ili kuleta amani. Walizindua ofisi mpya ya mawasiliano kusaidia mazungumzo. Lakini uhusiano ulitibuka baada ya Kim Jong Un kukutana na Donald Trump. Wawili hawa hawakuweza kukubaliana kuondoa silaha za kaskazini. Hakukuwa na makubaliano yoyote kwa Kim kwa sababu vikwazo havikuondolewa. Kaskazini pia ina hasira kwa sababu watu wanaoasi nchi na kwenda kusini wanatuma ujumbe kaskazini wa kupinga utawala. Mvutano huu wa sasa unazidi kuipa shinikizo Korea Kusini. Jeshi la kaskazini linatishia kuelekea katika maeneo ya mpakani. Jeshi la kusini nalo linachukua tahadhari. Rais Moon alikuwa na matumaini kuwa baada ya kushikana mikono na Kim, amani ingerejea. Kaskazini inaonekana kufuta matumaini hayo. Fatma Abdallah, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na Wazir Khamsin. Karibu tena. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli hii leo ametoa agizo la kufunguliwa kwa shule zote na kuendelea kwa shughuli za kijamii ambazo zilikuwa zimesitishwa awali kutokana na janga la COVID-19. Rais Magufuli ameyasema hayo mapema hii leo wakati alipokuwa akilihutubia bunge na hatimaye kulivunja rasmi, ikiwa ni ishara ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye yuko jijini Dodoma ana taarifa zaidi.
Muda mfupi uliopita, Rais wa Tanzania John Magufuli alilihutubia bunge na kulivunja rasmi, hii ikiwa ni ishara kwamba sasa hivi Tanzania iko tayari kuanza mchakato wa uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa Oktoba mwaka huu. Katika hotuba yake, Rais Magufuli amejikita katika masuala mbalimbali, lakini kikubwa ni kwamba akizungumzia baadhi ya miradi mikubwa ambayo serikali yake imeweza kuitekeleza, ikiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya kati na vile vile mradi wa kufua umeme wa Stiegler's Gorge. Katika hotuba yake, Rais Magufuli pia amesema katika kipindi hichi ambacho nchi hivi sasa inaelekea katika uchaguzi mkuu, amevitaka vyama vyote vya kisiasa kushiriki ipasavyo.
Tumejipanga kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu kama ulivyokuwa chaguzi zilizopita unakuwa huru na haki. Tutasimamia uhuru na haki wa vyama vyote. Na hii ndiyo demokrasia ya kweli. Nchi hii yetu ya Tanzania ni yetu sisi wote.
Lakini licha ya hotuba hiyo ambayo imeainisha mafanikio mbalimbali, baadhi ya wabunge wa upinzani wameonyeshwa kutoridhishwa na utendaji wa Rais Magufuli.
Tulitegemea azungumzie changamoto zilizotokea kama taifa. Wanazungumzia amani, lakini tuna wabunge ambao walipigwa risasi, mpaka leo hatujapata ripoti ya polisi wala ripoti ya kibunge kueleza ni nini kilitokea. Lakini si tu hivyo, sisi kama wapinzani tumeweza kuomba tume huru ya uchaguzi, lakini tunaona Mheshimiwa Rais leo hajalizungumzia kabisa, na tunaenda kwenye uchaguzi, tunategemea kuwa na tume ambayo itasimamia haki.
Mpaka sasa hivi tunaongea vijana wana maisha magumu.
Uchumi tunaomba kwamba umepanda kwa zaidi ya asilimia 6.9 ukilinganisha na hali ya maisha ya Mtanzania, mwananchi mkulima aliyoko kijijini, vijana wadogo, wajasiriamali wengine ambao hawana ajira na hawajaajiriwa.
Baada ya kuvunjwa kwa bunge hili, hivi sasa wanarudi majimboni mwao kutafuta ridhaa upya ya kuchaguliwa na wananchi wao ili warudi tena kuwawakilisha. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Naam, na sasa kutoka Dar es Salaam huko huko Tanzania tuungane naye mchambuzi wa masuala ya uchumi na demokrasia Dr. Abel Kinyondo ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Kinyondo, Dr. Rais Magufuli ametoa hotuba yake bungeni na amejivunia sana mafanikio. Unadhani ndivyo hali ilivyo kiuhalisi?
Mafanikio yapo. Uchumi umekuwa ukikua kwa wastani wa asilimia 6. Umaskini umepungua kwa takriban asilimia 2 mpaka kufikia asilimia 26.5. Miundombinu ndio signature ya awamu hii, imekuwa ikiendelea sana, lakini changamoto ambayo ipo kwa serikali hii na itakayofuata baada ya Oktoba ni kuhakikisha kwamba kukua kwa huu uchumi uwe jumuishi ili watu wote wapate kuuona ubora wao mifukoni mwake.
Na kama unavyozungumza hivyo uwe jumuishi, kwa sababu tumesikia wabunge wa upinzani pale wakisema vijana hali yao maisha bado ni magumu. Sasa hili lingetatuliwa vipi?
Kwanza unaanza na uchumi kukua ambalo serikali imefanya, lakini kinachofuata ni kuhakikisha kwamba sekta zote zinajumuishwa katika ukuaji wa uchumi huu. Mpaka sasa hivi sekta ambazo zinaajiri watu wachache ndio ambazo zinakuwa kuliko zile ambazo zinaajiri watu wengi kama ile ambayo ya kilimo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo serikali inatakiwa iangalie kuhakikisha kwamba sekta zingine ambazo watu wengi wameajiriwa kule na zenyewe zikue ziwe na tija.
Dr. Abel, Dr. Magufuli pia ameshutumiwa kwa kuminya uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, demokrasia. Hili unalitizama vipi katika misingi hii ambayo ni muhimu sana katika jamii?
Kama kuna kitu ambacho tumejifunza katika wiki takriban 3 zilizopita pale Marekani ni kwamba mambo ya usio demokrasia, mambo ya usio haki za binadamu na utawala bora ni mambo endelevu. Hakuna nchi moja duniani ambayo inaweza ikasema imehitimu kwenye masuala haya. Wote tuna changamoto hizi na Tanzania ni mojawapo. Sio nchi ambayo ni kisiwa, sio nchi ambayo ni ya malaika. Kwa hiyo ni changamoto pia kwa serikali kuhakikisha kwamba maeneo haya nayo yanaangaliwa yakiendelea kukua, tukikumbuka kwamba nchi ambayo inapata changamoto sasa hivi Marekani ni demokrasia miaka zaidi ya 400. Tanzania imepata kuwa nchi ya vyama vya kidemokrasia, vyama vingi mwaka 92. Kwa hiyo hata miaka 30 hatujafika. Bado tuendelee kuangalia kwamba tunajifunza na mwisho wa siku tufike pale ambapo wengi wanatamani tufike.
Asante sana. Ni Dr. Abel Kinyondo kutoka Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Na sasa kwa taarifa kuhusu janga la korona. Majaribio ya kitabibu nchini Uingereza yametoa matumaini ya hatua zilizopigwa katika kutibu wagonjwa wa COVID-19. Dawa yenye bei nafuu na inayopatikana kwa urahisi, dexamethasone, inasemekana kusaidia pakubwa kuokoa maisha ya wale ambao wako katika hali mbaya zaidi wanapokuwa na ugonjwa huo. Dawa hiyo ni moja ya dawa zinazofanyiwa utafiti kama tiba dhidi ya virusi vya korona. Kuna watu zaidi ya milioni 8 walioambukizwa virusi vya korona kote duniani. Kumekuwa na zaidi ya vifo 436,000 wakati virusi vikienea kwa kasi kanda ya Amerika ya Kusini. Zaidi ya watu 43,000 wamefariki duniani kote nchini Brazil. Ni ya pili kwa idadi ya vifo vingi duniani baada ya Marekani, ambapo zaidi ya watu 116,000 wamefariki dunia. Mexico na Chile pia kumekuwepo na ongezeko la idadi ya vifo na maambukizi. Na kuhusu hali ilivyo barani Afrika kwa sasa, kuna maambukizi zaidi ya 251,000 katika bara zima la Afrika.
Watu wasiopungua 6,700 wamefariki dunia katika karibu nchi 50 kote barani. Wakati huo huo, Guinea pia imetangaza kulegeza baadhi ya vikwazo. Maeneo ya ibada yatafunguliwa katika sehemu ambazo hakuja kuwa na maambukizi yoyote, na wanafunzi wanaotakiwa kufanya mitihani na wale wa vyuo vikuu watarudi madarasani kuanzia tarehe 29 mwezi huu. Idadi ya maambukizi nchini Gabon ni zaidi ya 4,000 tangu mlipuko wa ugonjwa huu mwezi Machi. Tangu mwezi Aprili, mamilioni ya wafanyakazi ambao ni wahamiaji nchini India wamesafiri kutoka mijini na kurudi kwao vijijini kwa kutumia malori, treni na wakati mwingi kutembea kwa miguu. Lakini ikiwa kurejea nyumbani ilikuwa changamoto kubwa, basi tatizo linawasubiri ni kubwa zaidi. Huko vijijini kuna nafasi chache sana za ajira na kujipatia riziki, na huenda wengi wao wakatumbukia katika umaskini mkubwa zaidi, kama Beryl Wambani anavyosimulia.
Tuliuza vyombo vyetu na kununua baiskeli na kurudi nyumbani kwa sababu ya amri ya kusalia nyumbani. Hatungeweza kusalia mijini na kufa njaa.
Puja Devi na mume wake Love Kush wamefika nyumbani baada ya safari ndefu ya siku 8. Wao ni kati ya mamilioni ya wahamiaji waliokuwa wanafanya kazi mjini na sasa wamerejea vijijini mwao.
Tuliteseka sana wakati wa amri ya kusalia nyumbani na tulidhani mambo yangeimarika baada ya kurudi nyumbani, lakini hakuna kazi hapa na serikali haitoi msaada wowote.
Kuna watu wachache waliobahatika kumiliki ardhi kwa ushirikiano katika familia moja, lakini wengine hawana ardhi kama vile Mohamed Shamsad ambaye ni fundi cherehani. Sasa anauza maembe kando ya barabara ili kukidhi mahitaji yake.
Lazima niuze ili kumtunza mke wangu na mabinti wangu watano. Sina namna nyingine.
Kijiji hiki kinapitia wakati mgumu kukabiliana na kile ambacho wengi wamekitaja kama idadi kubwa zaidi, na mahakama ya juu ya nchi imezitaka serikali za majimbo kutoa ajira kwa wale waliorejea.
Mambo mengi yanahitaji kuongezwa katika sheria ya kuhakikisha ajira. Tunatarajia kuwepo kwa kipindi kirefu cha ukosefu wa ajira katika miezi ijayo, na matokeo yake yanaweza kuwa na athari kubwa mno kwa mamilioni ya watu wanaoishi katika umaskini.
Licha ya madhila waliopitia, wengi wao wana hamu sana ya kurejea mjini. Love Kush anasema hawana namna nyingine.
Ikiwa serikali ya jimbo itanipa ajira, basi nitasalia hapa, la sivyo hamna namna, nitakufa njaa.
Huku uchumi ukitarajiwa kudorora na biashara kufungwa au kupunguza shughuli zao, ni bayana kwamba ajira inayotolewa na serikali haitapatikana na watu wengi. Beryl Wambani, BBC.
Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Rais Trump ametia saini kanuni ya mabadiliko katika idara ya polisi. Hii ni kufuatia mauaji ya Marekani mweusi George Floyd na maandamano yaliyotikisa kutokana na kifo hicho. Fedha zinazotengewa majimbo zitategemea zaidi uwajibikaji wa polisi, na Bwana Trump anasema kupiga mtu kabari sasa itakuwa marufuku, labda pale maisha ya afisa wa polisi yatakapokuwa hatarini. Korea Kaskazini imeilipua ofisi iliyokuwa ya pamoja na Korea Kusini mpakani na iliyotazamiwa kuimarisha juhudi za kupata amani kati ya nchi hizo mbili. Hatua hii inajiri saa kadhaa baada ya Korea Kaskazini kutoa vitisho tena vya kuchukua hatua za kijeshi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, kwa heri na usiku mwema.